Masanja Television, we do gospel.
Na mtazamaji wa Masanja TV, huko na Michazi Vigelo, lakini pia nakuletea exclusive interview nyingine nikiwa na MUNA Love. Habari?
Salama.
Mambo vipi?
Safi.
Umependeza.
Asante.
Okay, sasa MUNA Love, leo ukiwa kama miongoni mwa watu walioalikwa kuja kwa ajili ya uzinduzi wa kitabu cha Limutosi, labda una maoni gani kuhusu hili?
Maoni yangu yani kwamba na imani kitabu kitakuwa kizuri na kitakuwa kitabu ambacho cha kufundisha kwa namna moja au nyingine. Kila ambaye atakayechukua hicho kitabu kuna vitu atakuta ambavyo vitamfundisha yeye pia.
MUNA Love vile anafahamika mwanzo alikuwa ni mwigizaji, sawa? Labda una ndoto au na wewe una idea au una mpango unao kuja na aina kuja kuandika kitabu chako ande?
Kuna kitabu ambacho natoa maisha ya kwangu na mtoto wangu, lakini bado ukishakuwa tayari nitaweka wazi. Kwa sasa hivi siwezi kuongea chochote.
Okay. Kwa nini umeamua kuja na idea kwamba ya wewe na mtoto wako tu na si vitu vingine?
Mule ndo kuna maisha yangu yote, lakini lengo la kile kitabu kikafundisha watu wengine kupitia, kwa sababu kuna wazazi hawasikilizi watoto, lakini mimi kuna wakati nilimsikiliza mwanangu na amebadilisha maisha yangu. Kwa hiyo nafasi nyingi ni ya Patrick, kwangu mimi ni kidogo sana.
MUNA Love anafahamika mwanzo kabisa alikuwa ni mwigizaji na vitu vingine, mjasiriamali, vitu kama vile pale. Na sasa hivi umeokoka, labda kipi ambacho kilikuinspire wewe kama MUNA Love ukaamua kuokoka na kumkabidhi Yesu maisha yako?
Mwanangu ndo alibadili maisha yangu. Mwanangu ndo alofanya mimi niokoke. Mwanangu ndo alofanya mimi leo niko hapa bado naendelea kumtukuza Mungu. Kwa hiyo kila kitu alisababisha mwanangu kwa uwezo wa Mungu.
Sawa sawa. Labda ukiwa kama sasa hivi umeokoka, uko ndani ya wokovu, labda kuna vipi ambavyo unaona umevimisi before ulivyokuwa before hujaokoka na kwa sasa hivi unaona kuna tofauti gani?
Nimevimisi.
Labda kuna vipi ambavyo umevimisi vitambo vilikuwa unavifanya au ulikuwa unafanya na kwa sasa hivi uko umeokoka, labda unaona kuna tofauti gani kati ya sasa hivi na zamani?
Kuna utofauti mkubwa sana. Zamani mimi nilikuwa ni mtu wa ajabu sana, ni mtu wa kupanic sana, lakini sasa hivi ni mtu ambaye nafanya kitu kwa kusikiliza, kuongozwa na Roho Mtakatifu, yani na hofu ya Mungu. Kwa hiyo sasa hivi niko kwenye maisha ya furaha sana na amani.
Okay. Tuje kwenye swala la sanaa. Mwanzoni watu umefahamika zaidi na umaarufu upata zaidi kupitia sanaa. Labda kwa tuje kwenye swala la sanaa. Umefahamika zaidi na umaarufu umepata kupitia sanaa ukiwa kama mwigizaji mkubwa wa tasnia ya Bongo Movie. Labda kwa sasa hivi ukiwa kama umeokoka una wish kuja na idea ya movie ya gospel kama kuinspire watu na waliokoka na watu wengine ambao bado hawajaokoka,
Kwa sasa hivi bado sijawaza kufanya hicho kitu, lakini ikifika wakati nafikiri nitafanya.
lakini bado una wish au unapenda kuigiza.
Bado sijafikiria, sasa hivi niko busy na watoto.
Labda tuje kwenye project yako ya watoto, mpaka sasa hivi imefikia hatua gani toka imeanza?
Inaenda vizuri, na kitu ninachokutana nacho mara nyingi ni changamoto, hospitali zinakuwa ziko mbali, yani watoto kupata huduma wanachukua muda sana kufika sehemu ya kituo na mpaka kupelekea labda wanapoteza maisha. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana hizo sehemu ninazopita serikali ingeongeza vituo vya watoto au vituo yani vya afya ili kusaidia watoto.
Okay. MUNA Love Umanzishe Foundation ni tumeona, okay, tumeona ukipost picha za watoto mbalimbali wenye matatizo. Sasa una mpango wa kuwakusanya kuweka pamoja au unafuata kila moja moja nyumba kwa nyumba ili na kutoa msaada?
Kwa sasa hivi nafanya kwa sababu ya kumwenzi mtoto wangu, kujifariji. Kwa hiyo kama kuna chochote baadaye basi Mungu ndo ambaye ataongoza nifanye.
Labda ni kitu gani ambacho kipindi hujaokoka ulikifanya ambacho hujakuja kukisahau na mpaka sasa hivi unakijutia kukifanya?
Sikumbuki bado. Sikumbuki kwa sababu nafikiri Mungu amenisaulisha vitu vya nyuma, nimwangalie yeye mbele zaidi.
Sawa sawa. Vile vile unafahamika kama ulikuwa ni mmoja kati ya meneja, ulikuwa na meneja wanamuziki, ni kweli?
Hapana.
Wewe meneja wanamuziki wote?
Mimi nafanya nao kazi.
Okay, sawa. Labda kwa sasa hivi ni msanii gani wa gospel ambaye unafanya naye kazi?
Nafanya na wasanii wengi kwa sababu nafanya wa nje ya nchi, ndani ya nchi. Kwa hiyo nikisema yani ni wengi, kwa hiyo sioni haja ya kuwataja.
Sasa labda unashauri nini watu ambao maarufu, watu wakubwa kama wewe ambao bado hawajaokoka? Una maneno gani au una neno gani hasa juu ya maisha?
Wakati wa kuokoka hutakiwi kumforce mtu, ni wakati wa Mungu unafika na Mungu anafanya kazi yake. Kwa hiyo na imani kabisa Mungu ataenda kwa kila mmoja, kwa sababu Mungu anapenda kila mtu na atabadilisha kila mtu kwa wakati wake.
Labda nikuulize swali kidogo la kizushi. Wakati kabla hujaokoka before umefanya mambo mengi na ikiwemo moja ni swala zima la uchoraji tattoo. Hadi una tattoo ngapi mpaka sasa?
Siwezi kuongelea hilo swala, lakini tunalishughulikia.
Bado una mpango utakuja kuziondoa?
Ndio.
Sema muda bado.
Bado hiyo hela kwanza acha iwasaidie watoto. Baadaye nikiwa nayo haina kazi tena nitaenda kufuta, ila kwa sasa hivi hiyo hela nilokuwa nayo itasaidia watoto.
Labda naomba nitajie msanii yote mmoja wa gospel ambaye unamkubali ni nani?
Masi Masika.
Kwa nini?
Kwa sababu ni msanii ambaye hata nilipopata matatizo huko nilikofika walinibeba, ndo kama wamemzika mtoto wangu. Kwa hiyo ni msanii ambaye nampenda, alafu na Mungu naye akanionyesha maajabu ya yule mtu kuwa pamoja na mimi mpaka dakika ya mwisho.
Okay, Mercy Masika ni mwanamuziki pia wa gospel ni wa Kenya. Kwa hapa nchini ni nani ambaye unaweza una appreciate nyimbo zako kusikia zinakugusa?
Nawapenda wote wote.
Wote. Okay, mitandaoni zimevuma tetesi nyingi zaidi hasa katika swala zima mahusiano, kiasi kwamba una mahusiano na mwanamuziki Joel Lwaga. Wewe hiyo unazungumziaje?
Siwezi kuongelea hilo swala kwa sababu halina ukweli wowote.
Hiyo ni uongo. Unahisi ukaribu wenu ndio watu wanaopelekea kuzusha kwamba nyinyi mna mahusiano?
Watanzania ndo wako hivyo siku zote, kwa hiyo huwezi kumbadilisha mtu anachokiongea.
Masanja Television, we do gospel.
Labda neno la mwisho sasa kwa mtazamaji, labda una maoni gani?
Nawaambia tu nawapenda, nashukuru sana kwa support yao walionipa kipindi cha matatizo. Mungu awabariki sana. Naitwa Muna Love na tazama Masanja TV, we do gospel.
Masanja Television, we do gospel.